E Bwana, kumbuka rehema zako na kwa ulinzi wako wa milele watakatifuza watumishi wako ambao Kristo mwanao aliwaweka fumbo la Pasaka kwa kumwaga damu yake, anaishi na kutawala milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana, kama vile wengi walivyostaajabia uso wake uliokuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya mwanadamu. Ndivyo atakavyowashtusha mataifa mengi, wafalme watamfumbia vinywa vyao. Maana mambo wasiyoambiwa watayaona, na mambo wasiyoyasikia watayafahamu. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo, na kama mzizi katika nchi kavu. Naye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyatua masikio yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatoa manyoya yake. Naam, hakufunua kinywa chake, kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa. Na maisha yake, na nani atayesimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu, wakamfanyia kiburi pamoja na wabaya, na pamoja na matajiri katika kufa kwake. Ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atawagawia nyara pamoja na walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Neno la Bwana.
Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, Ee Baba, mikononi mwako naiweka Baba, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye. Mikononi mwangu naiweka roho yangu. Umenikomboa, e Bwana Mungu wa kweli. Baba, e Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, e Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Kwa sababu ya watesi wangu nimekuwa laumu, na hasa kwa jirani zangu, na kitu cha kutisha kwa rafiki zangu. Walioniona njiani walinikimbia. Baba, Baba, Nimesahauliwa kama mfu aliyekumbukwa. Nimekuwa kama chombo kilichovunjika. Maana nimesikia masingizio ya wengi, Hofu ziko pande zote Baba. Naiweka roho yangu. Ee Baba, naiweka. Lakini mimi nimekutumaini wewe Bwana, nimesema wewe ndiwe Mungu wangu. Nyakati zangu zimo mikononi mwako. Uniponye na adui zangu, nao wanaonifuatia. Baba, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. E Baba, e Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Lakini mimi nimekutumaini wewe Bwana, umwangaze mtumishi wako kwa nuru ya uso wako, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Iwe ni hodari, mpige moyo konde, ninyi nyote mnaomngoja Bwana. Baba.
Somo la waraka wa Waebrania. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tushikae sana maungano yetu, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kusimama nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bali kufanya dhambi. Basi tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Neno la Bwana.
Alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Nanyi mnaomcha Bwana, msifunieni, msifunieni nyote mlio wazawa wa Yakobo, mtukuze.